Unajua nashindwa kuelewa kabisa Maua. Hivyo ni mtu aina gani? Eh? Haya ni mambo ya ajabu kabisa ambayo sijawahi kuyaona. Hivi wewe ni kufanya mama ntilie? Unakosa nini? Wewe ni mtoto wa kishua, una pesa. Mimi bwanako nina pesa, nakupa kila kitu. Wewe unakuja kweli kwa mama ntilie, mama ntilie. Haya niambie. Wewe unapouza mama ntilie unafaidika na nini? Au unapata nini? Kitu gani ambacho unakosa kwenu na kwangu? Haya. Nimesikia kwamba sijui umempelekea nani chakula huko, sijui fundi viatu, sijui gani huko hajakulipa. Unadai shilingi 2000. Dada yako kaniambia kabisa unadai shilingi 2000 na umeenda mmepelekana mpaka mnataka kupigana, sijui mmeenda kwa mjumbe mmefanya nini 2000. Wewe unakudai 2000 kweli? Mbona mwanamke una roho ngumu sana?
Sikiliza nikwambie, hiyo 2000 ambayo kwako unaiona ni ndogo, lakini kwangu ni kubwa sana na ina thamani sana. Yaani mimi hata 500 kwangu ni hela kubwa sana. Kwa hiyo siwezi nikasamee 2000, 500 hata 100. Alafu hata we mwenyewe bila kumeki hizo hela ndogo ndogo, ili gari usingelipata. Hiyo nyumba yako uliojenga usingejenga. Kwa hiyo inatakiwa kuwekeza. Alafu kingine, huwezi ukajua nimepoteza 2000 mbili ngapi. Haya, ukipita barabarani mtu anakuomba 2000, sehemu nyingine unatoa 2000. Kwa hiyo mtu akikuomba hiyo 2000, yeye anadhani kakuomba hiyo 2000, lakini wewe ukiangalia umetoa kama 40,000. Kwa hiyo mimi siwezi nikasamee hela ndogo iwe kubwa, siwezi nikasamee kwa kweli.
Sikiza nikwambie Maua, hiyo 2000 nitalipa mimi, na hiyo kazi kuanzia leo sitaki tena uifanye, sawa?
Nisikilize na mimi nikwambie, hiyo pesa sikudai wewe, hiyo pesa ninamdai fundi viatu na ndo atakayelipa, na hata ningekuwa nakudai wewe ungeitoa. Kwa hiyo naomba tusikwazane.
Ah, aibu gani? Baby, Maua, Maua, mama mtu, sweetheart. Ah, wanawake bwana, sio wanataka nini?